Kidogo.
Yeah, sometimes you have to be different.
Yeah.
Yeah, hii style inaitwa mkupuo.
Ah,
So I feel comfortable this way. Yeah.
nice. Nzuri sana. Tumekuja kwenye uzinduzi wa album ya Romy Jons ambayo kidogo ilichelewa kidogo. Natamani kufahamu wewe unatamani kuwaambia watu nini kuhusiana na album ya siku ya leo?
Nachoweza kusema ni kwamba ni album kubwa. Ni album ambayo itaenda kuwa story kwa sababu imehusisha wasanii tofauti tofauti kutoka nchi tofauti tofauti na imeandaliwa kwa muda mrefu. Kwa kuna ngoma ambazo bana itoa, iweka, itoa, iweka mpaka imekamilika. So niseme tunampongeza RJ, tunachosubiri tuone watu wanazipokeaje ngoma. Mimi nina ngoma mbili kama sikosei kwenye album. Yeah, so I'm so happy and I'm so proud of him. Watu watege sikio tu, vitu vizuri vinakuja.
Kubwa sana. Umeachia Maboko imeenda international sana sana zaidi kwa kipindi kifupi sana mpaka kufikia level ya kuwa number one kwenye Apple Music. Ingawa Apple Music ni mpya sana hapa Bongo. Vitu kama hivyo vinavyotokea kwenye muziki wako vinakwambia nini?
Ni baraka kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia ni shukurani kwa mashabiki ambao wana support. Unajua shabiki anapo support kazi yako, ukiperform anaimba na wewe, anakuonyesha kwamba umefanya kitu kizuri, so anakuongeza nguvu ya kufanya kitu kingine. Kwa hiyo mimi ngoma yangu kufika pale, namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru sana mashabiki, au sio bana, management na push. So all I can say ni kwamba nazidi kupata hasira na kuwaza kufanya vitu vingine vikubwa. By the way, soon nitakuwa natoa albamu yangu.
Okay.
So watu wasubiri, maajabu yanakuja.
Itakuwa mwaka gani?
Mwaka huu.
Na ngoma ngapi jina maybe?
No yet.
No yet.
Yeah.
Nice.
Okay, Rayvanny, wewe umekuwa ni miongoni mwa wasanii wachache tuseme kutoka Tanzania ambao wamekuwa wanaweza kuthubutu kufanya kazi na wasanii wengine nje ya Tanzania ambao pengine wengine hawana hata nguvu sana hapa Tanzania. Kipi kinakusukuma kuwa mthubutu? Nakumbuka tumefanya interview na DJ Spino akasema kwamba ulimcheki, una kazi naye na vitu vingine. Hizi guts za kufanya yote unazipata wapi?
Mimi wakati naanza kuimba, plani yangu sio tu niimbie Tanzania, East Africa au Africa tu. Plani yangu mimi niimbie dunia. Na mziki ulivyo mzee, kuna msanii anaweza akawa nje anaita Tanzania lakini kwao haiti. Namna nielewa? Kuna wasanii anaweza akawa ni Mtanzania hapa hit, anaweza akawa sehemu zingine watu wanamjua. So mziki uko hivyo, kuna sometime kuna sehemu unafika, kuna sehemu haufiki. Kuna wasanii wengi ambao wanahit sana nje huko watu hawajui. Kuna msanii anaitwa Khalid anahit sana nje huko watu hawamjui. Kuna mtu anaitwa Belish anahit sana nje huko hawamjui. Hadi Ed Sheeran mwenyewe anahit sana, lakini naamini Watanzania wengi, Wabongo wengi ambao hawafuatilii, unaweza kushangaa hata hawamjui. So that's not a fact kwamba msanii sio mkubwa. So point yangu mimi ni kwamba nataka tutangaze mziki wetu wa nyumbani sehemu zingine ambazo watu hawajafika. Nora Fatehi hakuna mtu anamjua hapa. Lakini Nora Fatehi star mkubwa sana kwao, star mkubwa sana Uarabuni. Na mimi nimefanya naye kazi Pepeta, wimbo unafanya vizuri sana. Ilitakiwa tuwe na show Paris, sema tu mimi kuna mambo yangu ya visa ya kwenda sawa. Lakini hadi watu walikuwa wana complain, Ray why hujaja, Ray why hujaja. Hata kwenye siku ya Independence Day ya India, if I'm not mistaken, watu kibao wananifuata wananiambia Ray wish, Ray to wish, Ray to wish. So you can tell kwamba napata mashabiki wengi. Kuna mtu hapa anaitwa Asisola. Nimefanya naye ngoma inaitwa Mata Batida. Ina hit kwao sana, ni Mdachi huyo jamaa. Huku hata hawamjui. So my focus inawaza mbali, na ndio maana mimi kazi zangu kuna sehemu zinaenda kuangaliwa ambazo hata mwenyewe nilikuwa sitegemei, kwa sababu unatengeneza ile yes. Na sasa hivi kuna kazi ambazo wamenicheki baada ya kutoa Maboko. Kuna watu wengi ambao wamenicheki ambao ni kutoka Colombia, wale watu wanapiga ma views bilioni 2, bilioni 3. So watu wakae wasubiri maajabu, kwa sababu mimi sipendi kusema nitaongea ndaji oh tali mimi no, I can't do that. Mimi naacha kazi yangu nayoifanya ionekane na watu waendelee kusupport, tuendelee kuwakilisha nchi. That's all I do.
Umekuwa ni msanii wa kwanza kutokea kwenye cover ya Africa Now, lakini kama hiyo haitoshi, umetokea vile vile kwenye chart za Billboard. Wewe ni msanii wa kwanza.
Oh yeah.
Hii inaongea nini katika muziki wako?
It's love bro. Ukijituma na ukiwa unamuomba Mwenyezi Mungu, ukiwa na dreams, vitu vinaanza kutimia. Siwezi kusema vimetimia vyote, lakini nashukuru Mungu kwa hichi ambacho nakipata, kwa sababu kabla hujaenda mbali, mimi nilikosa tuzo mwaka ambao nimetoka, ambao ilikuwa ni tuzo ya best new artist. So mwaka uliofuata nikajua kabisa du, kama nilikosa best new, manake hii inayotaka niingie sasa hivi ni best male. Sasa best male nitapambana na kina Burna Boy, kina Davido. Lakini Mungu mkubwa, nikaingia kwenye BET na nikashinda, and I'm the only person ambaye niko na tuzo ya BET. Kwa Kwa mimi kwangu naona ni vitu vikubwa ambavyo Mwenyezi Mungu ananifanyia. So only all I can say, watu waendelee kusupport na waendelee kumsupport Rayvanny. Vitu vingi vizuri vinakuja. Yes, I can't let them down.
Nice. Rayvanny, tumalize na hii tuache kupumzika.
Yeah.
Kuna muda mahusiano yako yalikuwa yanaongelewa zaidi kuliko muziki, ndio sababu umeamua kuyaweka pending this time.
Hakuna binadamu ambaye anakosa mahusiano, lakini kuyaweka public au kutoweka public au kusema au kutokusema ni decision ya mtu. So what nimejifunza ni kwamba mpenzi ni wa kwako. Unanielewa? Unapoweka mambo mtandaoni watoto wanaona winji winji, maanake wenye mikuki, wenye mishale, wenye nini wanaanza mashambulizi. Unabakia na mtihani wewe, je, atakwepa mishale yote?
Noma sana.
Yeah, that's all I can say. So mimi
Bwana, tunaenda tuguse
kuongelea kuongelea mapenzi, kuongelea vitu vyangu, I'm not ready for that.
Kahama.
Yeah. Yes, Kahama tarehe 29 mwezi wa 8 it's going down. Kahama Stadium, uwanja wa taifa wa Kahama, tunakuja kukiwasha. Kuna wasanii wa Wasafi wanabidi wafanye interview.
Hayo.
Bless.